Huu ni mwalo wa Chato Beach hapa mkoani Geita, kanda ya Ziwa. Wakazi wa hapa wanalitegemea eneo hili kama chanzo kikuu cha kupata kipato pamoja na kuendesha maisha yao. Hata hivyo, baadhi wanasema kwa hivi sasa serikali imelifunga eneo hili kwa maana ya uvuvi haufanyiki kwa muda wa siku 10. Hatua hizi huchukuliwa na serikali kila baada ya mwezi mmoja, na hii yote ni kulinda rasilimali zitokanazo na maji ama ziwa, wakiwamo samaki. Tunazungumza nao baadhi yao ili tuweze kujua kwa hivi sasa wanaendesha vipi maisha yao.
Tunaendesha maisha yetu kutegemea uvuvi, kwa sababu tunapoenda kuvua samaki tunauza, ndo biashara, tunaingiza kipato kupitia mfumo huu. Lakini ndo hivyo, tunajikaza, tunapambana na serikali yetu tunaishukuru kulingana na inapotusaidia, lakini hatutakiwi kukata tamaa jumla.
Bila uvuvi hamna. Mpaka sasa hivi tunaombeni kwa kweli, hapa tumeshateseka sana. Unaona hapa tuna siku chache tu, lakini kwa kweli tunaumia sana. Na hapa tulipo tunategemea kwamba tufanye fanyeje ili tufanye kazi gani ili bila uvuvi hatuna kazi nyingine.
Tunapofunga mwalo maisha yetu yanakuwa magumu kwa sababu tunategemea zaidi mwalo. Tunapofunga ndio kama unavyoona hivi tunarekebisha nyavu zetu, afu baadaye tarehe iliyopangwa ya kufungua ndio tunaingia, lakini hapa katikati maisha yanakuwa magumu sana.
Sisi kiujumla tunaishi kulenga kwa manati. Pasipo ziwa maisha yetu ndio hayo. Hususan sisi watu wa kanda ya ziwa tumezoea kuingia wapi? Ziwani ili tupate kula na familia zetu zipate kufanya nini? Kunemeka. Na hali ya samaki ni ngumu, toka na dumu 2, dumu 3, kudu nauza 50, laki. Kutokana tu na hali ya hewa ya biashara. Kama hali ni nzuri unaweza kupata dumu 6, dumu 7. Lakini kama hali ni mbovu, dumu 2, dumu 1.
Sisi hatuoni tofauti sana wakifunga na ambapo wanapofungua, kwa sababu mapato tunaona ni yale yale tu. Wakati mwingine tunavua tunakosa masoko, inabidi tuanike samaki tusubiri wanunuzi waje baada ya hiyo siku ambayo mmevua. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa, lakini tutakapokuwa na hili soko tuna uhakika wa mauzo.